Mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa anapanda zile mbegu, nyingine zilianguka njiani, na wapita njia wakazikanyaga na ndege wakazidonoa. Nyingine zilianguka kwenye mawe, na baada ya kuota zikakauka kwa kukosa maji. Nyingine zilianguka kati ya miti ya miba. Ile miti ya miba ilipoota ikazisonga. Nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri na zikaota na kuzaa 100%.
Bwana, kwa nini unazungumza kwa mifano kila mara kundi la watu likiwako?
Ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, lakini hao wengine huambiwa kwa mifano, ili watazame wasiweze kuona na wasikie pasipo kufahamu. Basi maana ya mfano huu ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Zile zilizoanguka njiani zinaonyesha watu wale wanaosikia neno, halafu shetani akaja na kuliondoa mioyoni mwao, wasije wakaamini wakaokoka. Zile zilizoanguka kwenye mawe zinaonyesha watu wale ambao wanaposikia neno hulipokea kwa furaha, lakini hawana mizizi. Husadiki kwa muda tu, na wanapojaribiwa huanguka. Zile zilizoanguka kwenye miti ya miba ni mfano wa watu wale wanaosikia, lakini husongwa na shughuli za mali na anasa za maisha, na hawazai matunda yakakomaa. Na zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri ndio watu wale wanaolisikia lile neno wakalizingatia kwa moyo mwema na wautii. Hao huvumilia mpaka wakazaa matunda.